Asante sana. Kwanza sijui utaratibu ukoje, ninachukua dakika ngapi?
20.
Dakika 20 eh? Dakika hizi 20 nataka niweze kuzitumia vizuri, na ninaomba muweze kusikiliza kile nitakachokifundisha kuhusu huduma ya mwanamke katika kanisa la Mungu. Kwanza kanisa linatengenezwa na kusanyiko la wanaume na wanawake na watoto. Yaani kanisa linaunganishwa ama linatengenezwa na kusanyiko la watu ambao wameitwa kutoka duniani na wakawa wamekusanyika mahali kwa ibada. Watoto, wanaume na wanawake wanatengeneza kanisa la Mungu. Na kanisa hili la Mungu, kwanza kuna mahali ambapo limejengwa, na halifai mtu yoyote kujenga mahali ambapo halikujengwa na mitume na manabii. Waefeso 2 mstari. Kwa hivyo yule Roho aliyewaongoza mitume na manabii anafaa kuwa kanisa la Mungu muongozo anaowapa watu wake. Kwa hivyo zamani katika hekalu Mungu aliweza kuweka wahudumu wa hekalu, akawa amechagua nyumba ya Walawi. Nyumba ya Walawi wanaume peke yao waweze kushughulika kwa ajili ya kupeleka huduma ya sadaka. Hakuchagua mwanamke hata moja. Kwa hivyo tangu jadi Mungu, igawa katika kusanyiko lina wanaume na wanawake, lakini katika kuongoza Mungu amewapa wanaume. Na kwa sababu gani Mungu amewapea wanaume? Kwa sababu mamlaka ambaye iko mbinguni ndiyo hayo hayo yanayokuwa hapa duniani. Kile kinafanyika mbinguni kinafanyika hapa duniani. Zaidi ya Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia mstari wa 3.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Aha. Kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Yaani mwanaume anaongozwa na Kristo. Mwanaume anaongozwa na Kristo. Endelea.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
naye mwanamke anaongozwa na mwanaume. Endelea.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Mamlaka imepangwa hivyo. Mamlaka imepangwa hivyo na Mungu. Na ndio naona kwa sababu gani kuna ushoga duniani. Ni kwa sababu ya kubadilisha huo mpangilio wa Mungu. Ndio naona saa hii kuna ushoga. Yaani mwanamke anataka kuwa mwanaume na mwanaume anataka kuwa mwanamke. Hiyo ndio inaitwa ushoga. Ushoga si lazima muende mkaoane. Ati uone ati mimi nimeenda kuoa mwanaume mwenzangu ndio ukawa ya kwamba ati mimi nimeshakuwa mshoga. Hapana. Lakini wakati nitakapokuwa nataka niweze kuingia sehemu mwanamke anafanya kazi, sasa hapo nishakuwa mwanamke. Kwa hivyo Mungu ameweka utaratibu ya kwamba Kristo aongoze mwanaume, naye mwanaume aongoze mwanamke, naye Kristo anaongozwa na Mungu. Ndio Yesu anasema siwezi kufanya neno lolote kama ninavyosikia kwa Mungu ndivyo ninavyosema. Kwa hivyo Yesu anaamrishwa na Mungu mwenyewe, naye mwanaume anamwamrisha mwanamke. Kwa hivyo mwanamke abadan hatawahi kuwa kiongozi wa kuongoza kundi la Mungu. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kama unafundisha hivyo, ujue umepotea. Ujue umepotea. Kanisa la mitume hawajawahi kuchagua mwanamke awe mchungaji. Hilo andiko hakuna. Hilo andiko kwa Biblia hakuna. Na kama linapatikana leo kuanzia kitabu cha Mwanzo, maana kuna ujaja katika maelezo.
Kuna mtu anaweza akatoa andiko, kwa mfano Galatia 3:29 ama 28, akasema hakuna mwanaume au mwanamke. Alafu akasema si unaona hakuna mwanaume au mwanamke, si wewe nawe uende maternity ukazae. Kuna vitu ambavyo unatakikana ujue. Biblia inaposema hivyo, elewa muktadha. Unaona? Elewa muktadha wa andiko. Biblia ina ofisi mbalimbali. Kwanza, wanawake si ati ya kwamba hawafai kufanya jambo lolote kanisani. Mungu amewapea mambo mengi ya kufanya, lakini katika ofisi ya mzee wa kanisa au mchungaji, hapo mwanamke haingii. Leo nasikia ate Bishop Wanjiru, huo ni mkora. Ate mchungaji wa Ngai, mkora. Kwa nini? Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa,
Inasemaje? Ni neno la kuaminiwa,
mtu akitaka kazi ya askofu,
mtu akitaka. Ili andiko halihitaji kachumbari wala roiko, na Biblia haina mgongano. Lazima uhakikishe unapopeleka mada yako maandiko yaoane, maandiko yaoane. Hili andiko liko wazi. Ofisi ya askofu inaelezewa na Roho wa Mungu. Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu anapoongea na Paulo anasema mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema. Ndiyo,
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
lazima askofu awe mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja,
Alafu sasa mtu ageuze sasa leo aseme mke. Tutamuelewaje? Tutamuelewaje mtu leo asimame leo aseme askofu awe mwanamke, wakati andiko linasema lazima awe mume? Lazima awe mume wa nani?
Wa mke mmoja.
Wa mke mmoja. Huo ndio utaratibu wa bishop. Bishop ndiye mchungaji au mzee wa kanisa. Leo nasema ati leo tumeweka mzee wa kanisa na ni mwanamke, alafu namuita mzee wa kanisa. Mwanamke atakuwa mzee? Ati leo watu wanachagua mwanamke tena wanamuita mzee wa kanisa. Huo ni msiba. Huo ni upagani umeingizwa kanisani. Mungu hajaruhusu kitu kama hicho. Maana kanisa la kwanza, church, kanisa la kwanza ni ndani ya nyumba yako. Maana kanisa ni familia. Familia ya kwanza ni mume na mke na watoto. Kama mwanaume hawezi kuongoza mkewe ndani ya nyumba, basi hawezi kuliongoza kanisa la Mungu. Soma hiyo Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 5.
Inasema hivi, yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe
Inasemaje? Mtu asiyeweza kusimamia nyumba yake mwenyewe
atalitunzaje kanisa la Mungu?
atalitunzaje kanisa la Mungu? Kwa hivyo lazima mwanaume kwanza aongoze ndani ya nyumba yake. Unakuwa kuhani wa nyumba yako, unakuwa mchungaji wa nyumba yako. Sasa ukija leo tuambie kwa kanisa unataka tuwe na mchungaji mwanamke, ina maana kwako nyumbani unatawaliwa badala utawale. Ukiona mtu tu anakuambia ati leo mchungaji anafaa kuwa mwanamke, jua nyumbani haongei. Nyumbani yeye amegeuka akawa mwanamke, mwanamke wake akageuka akakuwa mwanaume. Kwa hivyo lazima wakati unapopeleka mada hii uzingatie muktadha. Kuna mambo mengi. Kwa mfano, sijaongelea kuhubiri. Kuhubiri na kuwa mchungaji ni maneno mawili. Usije ukakuja kutoa maandiko ati mwanamke alihubiri, mwanamke alihubiri. Mwanamke kuhubiri ni ruhusa. Maana pia Mungu ananena na wanaume na wanawake. Kwa hivyo mwanamke anaweza kuwa na ujumbe kutoka kwa Mungu. Anaweza akahubiri. Msomaji, hebu kwanza nipe Wakorintho wa kwanza 11:5.
Naam.
Mwanamke, wale wanahubiri wanasema wanawake wanyamaze kanisa wasiongee. Hiyo sasa, hiyo si Biblia. Mwanamke anaweza kuwa na ujumbe lakini hawezi kuwa mchungaji. Kuwa kuhubiri si kuwa mchungaji. Hata mimi ninayehubiri hapa, mimi si mchungaji. Hakuna mahali nachunga kanisa. Kuna wachungaji ambao wanachunga kanisa. Unaona? Na kuwa mwinjilisti, nahubiri, nampelekea mchungaji anayechunga kundi. Unaona, anabatiza, Anafunganisha harusi. Unaona? Anafanya majukumu ambayo ni ya mchungaji, ambaye hata sifanyi mimi. Unaona? Usije ukachukua yale majukumu ya kiume ukapa wanawake, utakuwa unakosea. Utakuwa unakosea. Soma andiko hilo, linasemaje?
Inasema, bali kila mwanamke asalipo
Inasemaje? Kila mwanamke asalipo.
au anapohutubu.
Na ningetaka hilo andiko linisomee kwa Kiingereza, maana huwa linatumika wakati mwingine kwa Kiswahili, linapokuja kwa Kiingereza. Hebu nisomee kwa Kiingereza. Anapohutubu, soma kwa Kiingereza hapo.
Kwa Kiingereza inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, but every woman who prays or prophesies.
Ndio. Unaona jina limekuja hapo, prophesy. Maana Mungu amechagua manabii wa kike. Ukisoma 15:20 kitabu cha Kutoka inasema Miriamu nabii mke. Nabii si mchungaji. Kipawa cha unabii si mchungaji. Mchungaji ni kuchunga kundi na kufanya majukumu ya kichungaji. Lakini nabii anatoa unabii aliyopewa na Mungu. Kwa hivyo mwanamke anaweza akatoa unabii aliyopewa na Mungu. Lakini katika hali ya kuchunga kundi ni wanaume peke yao wanachunga kundi. Sasa usikuje hapa ukatoa maandiko, oh, kuna nabii mwanamke. Kuna mtu anakataa? Hakuna mtu anakataa, wako wengi tunawafahamu. Hebu nisaidie 15:20 Kutoka. Huyo ni Miriam nabii mke. Waamuzi 2:2, Debora nabii mke. Hao ni manabii wanawake, hawakuwekwa kuwa makuhani. Kazi ya kuhani ni ya mwanaume. Kuna mwanamke ambaye amewahi kuwekwa kuhani na Mungu? Kama kunaye, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo utoe. Mungu siku moja akaweka kuhani wa kike. Hayupo na hapatikani. Lakini manabii Mungu alichagua wanaume, akachagua wanawake katika huduma. Unaona hata katika waamuzi, waamuzi ni watu ambao walikuwa wanachaguliwa na Mungu, wa kike, wa kiume. Lakini katika uchungaji, ukuhani, Mungu aliwapea wanaume peke yao. Unafikiri kazi ya chungaji, wewe umeoa bibi tena mchungaji, anapigiwa na mwanaume simu, atakuja kwangu niombee usiku saa 5, utakubali?
Hawezi.
Hey. Ati hey, mke wangu ni mchungaji, kwa hivyo anaweza akaenda huduma hata usiku wa manane. Inawezekana? Tena huyo mke wako ni mchungaji, ako maternity, amezaa. Watu wengine wanahitaji huduma yake. Ako maternity, anahitajika akae alee mtoto, mtoto ananyonya. Alafu wewe unasema ati ni mchungaji. Mchungaji atanyonyesha mtoto saa ngapi? Kuna majukumu ya kike iwezi kufanya afanye huduma hiyo ya kuchunga. Iwezekani. Mwanamke hali yake peke yake iwezi kufanya akaingia katika ofisi ya kuchunga abadan. Lakini kwa sababu ya ushoga unaoendelea leo, wamechukua wanawake wakaweka mahali ya mwanaume. Huo ni ushoga. Na ukiona kanisa yoyote inaweka mwanamke kuwa mchungaji, haiwezi kutokelezea kupinga ushoga. Wachunguze utaona. Wachunguze utaona kama kuna kanisa yoyote inaweka mwanamke awe mchungaji, wamewahi toka labda wale wachungaji wao wa barabarani. Wachungaji wao wa barabarani wanaweza pinga, lakini kama kanisa a system hawezi pinga. Watakubaliana na ushoga, maana tayari washachukua mwanamke akawa kichwa, akawa mwanaume. Ni nini kingine anabakisha isipokuwa kuoa? Kwa hivyo mwanamke, Biblia haijaweka ruhusa awe mchungaji wa kanisa. Hiyo haipo, wala halikuwa kanisa la mitume, wala Yesu hakulifundisha hilo. Na ukiona kitabu chochote nje ya Biblia kinasema mwanamke awe mchungaji, ukikatae, hata kiwe kimeandikwa na nani, ukikatae seme no. Maana kitu cha kwanza Biblia ndiyo kitu ya kwanza. Chochote kinaenda kinyume na Biblia, hiyo unakataa. Ndio unaona hata leo tunasema Qur'ani tunaikataa, maana inaenda kinyume na Biblia. Kama ingeenda kisawasawa na Biblia hatungeikataa. Somaji, soma hiyo.
Inasema hivi, na Miriam nabii mke,
Inasemaje? Na Miriamu nabii, na Miriamu nabii mke.
mke.
Waamuzi 2:2, Debora nabii mke, manabii wanawake wako. Unaona? Paulo anasema katika Wafilipi 4 mstari wa 3, kuna wanawake waliofanya kazi na yeye, lakini hakuna mahali Paulo aliamka Atakachagua mwanamke akakuwa mchungaji. Kuna kitu kama hiyo. Hiyo ni vichekesho leo. Lakini tunakubali kwa sababu leo unapata ya kwamba makanisa ya leo yameshakubaliana kupea cheti mwanamke na mwanamke waoane. Kanisa linapeana cheti. Na hiyo shi ilikuwa mna tune hapo nikiongea hiyo shi mpaka iishi. Unaona eh? Msomaji?
Naam.
Sasa naomba unisaidie. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Mathayo 28. Mathayo 28. Mstari wake ni wa 18.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kawaambiaje? Safi.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Ndio. Mkawafanya mataifa wote kuwa nani?
Wanafunzi.
Mtu anaweza akajificha hapo.
Hapana.
Akasema, oh, unaona lazima watu wote wakuwe wanafunzi. Sawa. Lakini tunapokuwa wanafunzi kuna majukumu yanayogawiwa ndani ya kanisa la Mungu. Tunakuwa wanafunzi alafu baadaye kuna ofisi mbalimbali. Hebu nisaidie kitabu cha Waefeso 4:11. Hapo kuna majukumu matano. Jukumu hilo la mchungaji, naomba leo aingie mwanamke hapo tuone. Labda uandike Biblia yako. Soma hiyo.
Waefeso 4 inasema hivi.
11. Ndio.
Naye alitoa wengine kuwa mitume
Mungu alitoa wengine kuwa mitume
na wengine kuwa manabii
na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti.
na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji.
Kuwa nani?
Wachungaji.
Kuwa nani?
Wachungaji.
Kwa hivyo kuna manabii na kuna wachungaji.
Wachungaji.
Ndio nikasema katika unabii ama katika nabii anaweza kuwa mwanamke, lakini katika wachungaji wanaume peke yao. Ukitaka kazi ya askofu watamani kazi njema. Inampasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke moja. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 inasema simpi mwanamke ruhusa. Hebu anzia mstari wa 12.
Inasema hivi, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
wala kumtawala mwanamume.
Basi utawala ama utawala unapewa wanaume. Wanaume ndio viongozi wa kuongoza kanisa. Haya makanisa vile unaona saa hii yanafundisha uongo. Yanafundisha uongo. Na watu wengi wamepotea kwa sababu majukumu ya kuongoza wanawake wakachukua na ilikuwa ni ya wanaume. Kwa hivyo mchungaji lazima awe ni mwanamke. Makuhani zamani wanaume, wachungaji leo wanaume, kanisa la mitume wanaume, na haitabadilika abadan. 3:11 Wakorintho wa kwanza
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, Yesu Kristo.
hakuna, Aha. Yani Basi huo msingi uliwekwa zamani, mitume walijenga hapo, manabii walijenga hapo, na haitabadilika. Ukibadilisha tunajua hilo ni kanisa lingine, sio lile lilikuwa la mitume na manabii. Sasa yule atakaye kuja nyuma yangu, maana umenisikiliza, kuna ujanja kama huu katika mijadala, mtu kutoa andiko kuweka maelezo, anatoa andiko anaweka maelezo. Kwa hivyo lazima uwe makini katika kusikiliza. Andiko limetolewa, limesemaje? Maneno anayotoa mdomo ni gani? Ninataka leo ipatikane andiko moja mwanamke bishop ndani ya Biblia. Likipatikana hilo, mimi nitakubali wanawake ni wachungaji. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nimemalizia hapo na kusema wachungaji wawe wanaume peke yao.
Tunashukuru sana mwalimu Francis Ndacha. Ni wakati mwingine nafikiri kila mtu amesikia vizuri na amepata kuelewa. Kila mtu ana masikio, ana akili ya kuamua. Sasa nataka nimkaribishe mchungaji Bwana Katana Charo kwa ajili ya kusimamisha mada. Je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Karibu.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaniwekea dakika, acha niombe kwanza. Baba muumba wa mbingu na nchi, jina lako likaweze kuinuliwa. Manabii hawa wa uongo ambao wameleta mkutano huu ukaweze kuwashinda katika jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja nami ukaweze kuniongoza, ni kupitia kwa imani iliyo ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka ulimwengu mzima ukaweze kumfahamu kwamba Ndacha ni nabii wa uongo na hiki kikosi chake ambacho kimesimama hapa. Leo wale ambao wanafuatilia ma YouTube kila mahali, nimemsikiliza kwanza, nilimtamani sana usiku moja huyu tukutane. Hawa walikuwa wa SDA hawa, lakini mwaka juzi ndio ambapo waliacha kanisa kwa sababu walikuwa na misingi yao na tofauti zao. Leo kama mchungaji na wanyorosha hawa tena, na wasubiri kwenye dakika zijazo ndio tutajua mbivu na mbichi. Kwa hivyo leo nataka ifahamike hivyo. Hebu msomaji, weka kitabu cha Mathayo 4 fungu lake la 5 kwanza hadi fungu la 6, niongee jambo alafu nimfuatilie nyayo zake huyu. Mimi nasema hivi, SDA Church tuko na wachungaji wanawake na wanaume, na dunia nzima tunakubali hilo, lakini hawa tunawaita offshoots, watu ambao waliruka mipaka ya dini ya Kikristo. Soma msomaji hapo, changamka.
Mathayo 5:3 aya yake ngapi?
Mathayo 4 fungu lake la 3.
4:3 inasema,
Ndio hawa walikuwa Waadventista wa Sabato, lakini hata huyu tulifanya sote pamoja, huyu Kitengela mwaka jana. Hawa wote hawa wote, lakini lazima nisimame ukweli kwamba hawa wako na tamu na chungu. Sasa ile chungu ndio naitoa, lakini kwa masuala ya Waislamu sote, hata mimi utaniona hapa nikiwavuruga Waislamu mbaya mbovu. Msomaji, Mathayo 4 fungu lake la 5 hadi 6.
mwalimu,
Changamka wewe,
fungu lake la 5, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
changamka muda. Sikizeni maandiko. Ibilisi alimchukua Yesu mpaka mji mtakatifu.
akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Ibilisi akamweka Yesu kwenye kinara cha hekalu.
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mkononi mwao watakuchukua.
Ndiyo. Subiri. Sasa Ibilisi alinukuu andiko akamwambia Yesu, imeandikwa. Ilikuwa imeandikwa wapi? Ilikuwa imeandikwa Zaburi 91 11 na 12 kwamba jirushe na wala hutaumia mguu. Je, Yesu alijirusha? Hakujirusha. Kwa hivyo mtu yeyote asije akasema imeandikwa, kama hiyo ni mbinu ya Ibilisi. Ibilisi baada ya kufanya miujiza na kugundulika, alikuja na njia ya kusema imeandikwa. Lakini Yesu alisimama akasema, iliandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hivyo hawa nataka leo muone aibu yao. Kwa hivyo hata aseme imeandikwa. Unajua shetani kazi yake ni kusema imeandikwa, akitoa maelezo muktadha wa vile anavyotaka yeye. Iliandikwa kweli, lakini je, Yesu alijitupa chini? Sasa leo nataka nikaweze kuingiza shuleni hawa. Naona Ndacha, dunia itakufahamu kwamba wewe nabii wa uongo kwa sababu uliacha kanisa. Haya mwalimu, hebu nisomee Wakolosai 2:11 hadi 15. Sikizeni vile ambavyo tunadhihirisha kwamba mwanamke anapaswa kuwa mchungaji. Sikilizeni taratibu kabisa. Twende vitu baba.
Wakolosai 1:12.
Wakolosai 2:11 wewe.
2:11 inasema,
Hadi 10, tuendelee.
katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mkono,
Anasema katika Yesu Mulitahiriwa katika tohara isiyofanyika kwa mikono,
kwa kuvua mwili wa nyama,
kwa kuuvua mwili wa nyama
kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Safi. Nyinyi nyote mkazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo,
na katika huo mkafufuliwa pamoja na yeye,
na katika huo ubatizo mkafufuliwa pamoja na yeye.
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Changamka.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu,
na kukotahiriwa kwa mwili wenu,
Tembea baba.
aliwafanya hai pamoja naye.
Soma 14.
14 inasema, akisha kuwafuata ile hati iliyoandikwa na kutushitaki kwa hukumu zake,
Ndiyo. Hebu subiri, hebu soma vizuri taratibu, watu wasikie.
akiisha kuifuta ile hati,
Sikiza, Yesu anasema akisha kuifuta ile hati
iliyoandikwa na kutushtaki kwa hukumu zake.
Kumbe kulikuwa kuna hati ya kutushtaki kwa sababu ya hukumu zake.
Inaendelea kusema, iliyokuwa na uadui kwetu.
Endelea. Kumbe kulikuwa na sheria iliyokuwa inaweka uhadui baina ya mwanadamu na mwanadamu na mwanadamu na Mungu. Kulikuwa kuna sheria ya kuweka uhasama, kulikuwa na sheria ya kuweka ubaguzi. Yesu akaifuta ile sheria iliyokuwa inaweka ubaguzi au uhadui baina ya mtu na mtu. Sasa nataka usikie hii, kulikuweko na sheria zilizoweka uhadui, na ndio maana nataka nikuonyeshe sheria zilizokuwa zinaweka uhadui ni zipi. Lakini kabla sijafika hapo, soma fungu la 15.
Fungu la 15.
Tereka.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka,
Sasa Yesu akisha kuzivua enzi na mamlaka,
na kuzifanya kuwa na mkongo wa ujasiri,
akazifanya kuwa nini, msomaji?
Na mgongo na mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba.
Haisemi hivyo. Maliza. Kumbe kuna sheria ambazo zilikuwa zinaweka uhasama, uadui. Yesu akazigogomeza msalabani, alafu akasema bye bye, bye bye. Sheria hii, kumbe kuna sheria zilizokuwa zinaleta uhadui. Sasa sheria hizo Yesu alizigogomelea msalabani, sheria za kuleta ubaguzi. Msomaji, soma Waebrania 8:13 kwanza, nikiweka msingi, alafu sasa nimuonyeshe Ndacha kwamba wewe Ndacha ya mwinjilisti, rudi katika kanisa la SDA, acha uongo.
Mwalimu,
Waebrania 8:13.
Waebrania ngapi? 8:13, kitabu ni cha Waebrania.
Hapa tunafyeka kila kitu.
Inasema, kwa kule kusema
Ndiyo, kwa kule kusema.
Agano Jipya limefanya lile ya kwanza kuwa kuukuu.
Wewe soma vizuri we, watu wasikie.
Agano Jipya kwa kule kusema
Rudia tena. Kwa kule kusema Agano Jipya,
Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
Kumbe kulikuwa na agano ambalo lilifanywa kuwa kuukuu. Agano hilo ni lile ambalo lilikuwa linaleta uhadui baina ya mtu na mtu, yaani ubaguzi, akalifanya kuwa kuukuu. Maliza.
Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu
Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu
na kuchakaa kikaribu na kutoweka.
Kumbe ni kitu ambacho kilikuwa kimeanza kuwa kikuukuu na kuchakaa. Kitu cha namna hiyo kiko karibu na kutoweka. Sasa maagano hayo, sheria hayo hizo Yesu alizipigilia pale msalabani, akazigogomelea pale msalabani za uhadui, akasema kwa heri sheria hizi zote ambazo zinaleta uhadui baina ya mtu na mtu, baina ya mtu na Mungu, Yesu akazigogomelea pale msalabani. Sasa nakuonyesha sheria katika agano la kwanza ambalo lilifutwa. Msomaji, kabla hujaenda mbali, piga hiyo Waebrania 8 fungu lake la 8 fungu lake la 8 pale.
Mwalimu, Waebrania 8.
Nikuonyeshe paka nitakuonyesha mwanamke mchungaji mahali anapoingia, na uache uongo wewe.
Waebrania 8:8.
8:8.
Maana awalaumupo asema angalia.
Anza fungu la 7.
Fungu la 7.
Ndiyo.
Maana kama lile la kwanza kwa maana lile la kwanza lingali kuwa halina upungufu.
Ndiyo. Sikiza, anasema kwa maana kama lile agano la kwanza Kama lisingelikuwa na upungufu,
Nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
kumbe agano la kwanza lilikuwa na nini? Na upungufu. Sasa nafasi hiyo ikatafutwa katika nafasi ya pili, agano jipya. Sasa agano la kale kulikuwa na sheria za uhadui. Je, ni sheria zipi za uhadui? Msomaji, nataka nikuonyesha agano la kale. Agano la kwanza lilikuwa na sheria ambazo zilikuwa zina uhadui. Msomaji, Walawi 21:16.
Kitabu ni cha Walawi 21.
Hapa alikuwa analalamika hapa. Hayo mapito yote uliyoyatoa na pita. O, simpi mwanamke ruhusa kufundisha, na isoma hiyo. Hebu soma hiyo kwanza.
21 ngapi?
21:16 Walawi.
21:16, niko pale.
Changamka mpaka 21.
Kisha Bwana akanena na Musa
Sikiza, sheria zilizoondolewa zilikuwa zinaleta uhadui. Kisha Bwana akanena na Musa.
na kumwambia, nena na Haruni ukawaambie mtu awaye yote na kizazi chako wewe na wewe katika vizazi vyao,
Ndiyo. Hebu subiri. Mungu akamwambia Musa, nena na Haruni, na wewe na Haruni, waambie watu wote na vizazi vyao. Endelea.
aliye na kilema asikaribie kusongea chakulani cha Mungu wake.
Anasema mtu aliye kilema asije madhabahuni. Unaona kwamba vilema walikataliwa katika madhabahu ya Mungu. Hizo zilikuwa ni sheria zenye uhadui. Endelea.
Inaendelea kusema, kwa kuwa mtu awaye yote
Nawe makini msomaji. Kwa kuwa mtu awaye yoyote,
aliye na kilema hata karibia,
mtu aliye kilema alikatazwa katika madhabahu ya Mungu. Ehe.
mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika,
Kipofu, kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika alikatazwa katika madhabahu ya Kristo wakati huo, agano la kwanza. Endelea.
aliye na kitu kilichozidi viwapasavyo mwili.
Yaani mtu aliye na vidole sita katika mkono pia alikatazwa asiende kanisani katika agano la kwanza. Endelea.
Inaendelea kusema, na mtu aliyevunjika mguu
Mpende baba. Na mtu aliyevunjika guu,
na mtu aliyevunjika mkono na au aliye na kijongo
ndiyo, au mtu mwenye kibiongo au aliye kibeti,
au aliye kibeti au aliye na kilema cha jichoni
hata mtu ambaye yuko na kilema cha jichoni madhabahuni ilikuwa marufuku. Twende baba.
au aliye na upele
Ukishikwa na upele ulikuwa unaambiwa usiende kanisani. Tembea.
au mwenye buba au aliyevunjika mapumbu.
Ndiyo, mwenye bubu au mtu aliyevunjika mapumbo alikatazwa kwenda kanisani katika agano la kwanza. Hiyo ni sheria ambayo zilikuja zikaondolewa. Yesu akasema nimezigogomelea pale msalabani, na ndio mpaka leo viwete, vipofu wanaingia wapi? Kanisani. Kumbe kuna sheria zilizokuweko ambazo sheria hizo zilikuwa zinaleta uhadui. Ngoja nikuonyeshe sheria nyingine ambazo zilikuwa zinaleta uhadui. Msomaji, Walawi 15:16.
Walawi 15
16. Na kufuata huko na kujua nitakufuata, lakini kwanza nataka nifundishe. Walawi 15:16.
15:16, kitabu ni cha Walawi.
Haraka msomaji.
Na mtu yeyote akitokwa na shahawa yake,
Sikiza, katika agano la kwanza ambao Yesu alikuja kaliondoa, kulikuwa na sheria ya kwamba mtu akitokwa na shahawa, yani mtu akitokwa, yani mwanamume akitokwa na mbegu ya kiume. Endelea.
ndipo ataoga mwili wake wote majini.
Ilikuwa yeye haendi kanisani, yuenda mtoni kuoga. Yaani yeye alikuwa haendi kanisani, yuenda wapi? Kuoga na sabuni. Lakini agano hilo la kuoga tukaletewa damu ya Yesu iwezayo kusafisha. Kwa hivyo sheria hizo ziliondolewa pale msalabani. Msomaji, hebu tembea hiyo fungu la 19 pale pale. Walawi 15:19.
Fungu la 19. Mwanamke yeyote kama anatokwa na kitu,
Mwanamke yeyote ambaye anatokwa na kitu,
na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu,
na kama mwanamke huyo kitu kinachomtoka ni damu,
ataketi katika Ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni.
Endelea. Yaani ukimgusa yule mwanamke umekuwa najisi mpaka jioni. Tembea baba.
Na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi,
Na chochote ambacho anakigusa mwanamke yule kilikuwa ni najisi wakati huo. Tembea baba.
na kila kitu ambacho akiketia kitakuwa najisi.
Safiri.
Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na kuoga majini.
Unaona? Yaani ukiketi kwenye kitanda cha mwanamke ambaye ametokwa na kitu ambacho kinakaa kama damu, ilikuwa najisi, alikuwa haendi kanisani. Kumbe kuna sheria ambazo Yesu alikuja akaziondoa, akazigogombelea msalabani. Ninazo sheria ni kama hizo ambazo nazisoma. Ngoja nikuonyeshe sheria nyingine ambayo amesoma huyu, nimuonyeshe kwamba hiyo ni sheria iliyopitwa na wakati. Msomaji, Timotheo wa pili 2:8 amesoma mwenyewe hiyo. Hiyo ni sheria ambayo ilikuwa ina uhadui. Sheria zilizokuwa na uhadui zote zilimalizwa na Yesu. Soma hiyo.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Unaona aya yasema nataka wanaume wasalishe kila mahali. Yaani hizo ni aya za ubaguzi, na chochote ambacho kinaubagua basi kiliondolewa na Yesu wapi? Pale msalabani. Sasa nataka nifanye summary. Soma ya Wakolosai 2:14 msomaji.
Wakolosai 2:14.
Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo vilikuweko katika Agano la Kale ambalo agano hilo, maagano hayo kulikuwa na sheria ya chuki, sheria ya ubaguzi, na ndio maana wanasema mwanamume peke yake, mwanamume peke yake, zilikuwa ni sheria za ubaguzi. Hebu tembea hiyo baba.
Akiisha kuifuta ile hati
Sasa Yesu akisha kuifuta ile hati
iliyoandikwa na kutushtaki kwa hukumu zake,
iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
ilikuwa na uadui kwetu,
ilikuwa na uhadui kwetu. Changamka baba.
akaiondoa isiwepo tena,
Yesu akaiondoa isiwepo tena.
akaigongomea msalabani.
Kwa hivyo Yesu, sheria hiyo iligogomelewa wapi? Msalabani. Msomaji, Matendo ya Mitume 10:34.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 14 10:34 10:34.
10:34 Matendo. Naambiwa bado dakika 3. Changamka baba.
Niko pale, inasema Petro akamfumbua kinywa chake
Petro akamfumbua kinywa chake.
akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo,
Sikiza, sikiza. Yesu, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika Mungu hana upendeleo. Kumbe Mungu hana upendeleo, ampendelee mume au ampendelee mke. Mungu hana sifa ya kupendelea. Maliza wewe msomaji, wewe usiniangalie, sijakwambia uwe offshoot wewe, sijakutuma uwe offshoot. Soma maandiko.
bali katika kila taifa mtu amwache na kutenda haki
Kila taifa, bali kila taifa mtu amchaye na kutenda haki. Maliza.
hukubaliwa na yeye.
Kumbe mtu yeyote anayemcha Mungu anakubaliwa na nani? Na Mungu. Mungu hana upendeleo. Wagalatia 3 naipitia hiyo. Alafu wewe uje uniwekee mgogo nisipite. Kama wewe Ndacha ni nabii wa kweli. Naisoma hiyo. Soma msomaji, Galatia 3:26.
Wagalatia 3 ngapi? 3:26 Galatia. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
Kwa kuwa sisi sote tumekuwa wana wa Mungu.
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Tembea baba, usiniangalie mimi,
Inaendelea kusema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
kwa maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo.
mmeuvaa Kristo.
Kumbe yeyote aliyebatizwa katika Kristo amevaa nani? Kristo. Maliza.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru, hapana mume wala mtu mke.
Hakuna Myahudi wala mtu Myunani, hakuna mtumwa wala mtu huru, hakuna mume. Kwa Mungu, Mungu haangalie. Tukifika madhabahuni Mungu afungue zipu akuangalie kama we ni mume au ni mke. Mungu hafanyi hiyo. Msomaji, fungu la mwisho, Samueli wa kwanza 16:7. Samueli wa kwanza 16:7.
Samueli wa kwanza
Tunza muda wangu wewe, sijakutuma uwe offshoot, sijakutuma uwe offshoot. Changamka.
Samueli wa kwanza 16:7, Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 16:7. Kwa hivyo ukifika katika madhabahu, Mungu haji akakufungua skati au zipu, angalie kama uko na ume au uke. Soma hiyo.
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
wala urefu wa kimo chake. Maliza.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo,
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo.
maana mwanadamu hutazama sura ya nje,
Eti mwanadamu anatazama sura ya kama huyu Ndacha anaangalia zipu huyu. Hao kikosi manabii wa uongo anaangalia zipu. Hebu maliza hiyo haya.
bali Bwana humtazama moyo.
Kumbe Bwana anatazama moyo. Sasa nawasubiri hapa aje abambanye, ndio baadaye utazikuta dakika ambazo nitapewa nyingine tano. Ni mpaka niko na wewe leo. Huu mkutano siondoki, ndio utajua SDA original ipo.
Msiba mkubwa.
Asante.
Naam.
Tunashukuru. Mimi ni mwenyekiti tu. Unajua mimi ni mwenyekiti na lazima pia niweke mambo sawa ya kwamba hata wanaotufuatilia wanasema mchungaji ametoka kwa mada.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo wanasema mchungaji arudi kwa mada, aelewe mada ni kuonyesha kwamba, na namkumbusha mada, maana watu wamelalamika, wamesema arudi kwenye mada. Mada ni je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Maana tangu asimame hapa hajatoa andiko hata moja kudhibitisha kwamba mwanamke anaweza kuwa mchungaji.
Ni kulalamika tu.
Sasa ninakumbusha walimu mada ni je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Mchungaji ndiye anaitwa bishop, askofu, mzee wa kanisa, mwenye anachunga kundi. Je, mwanamke amepewa mamlaka hayo ya kuchunga kundi awe mchungaji? Ndio swala liko mezani, si sheria ambazo ziliishia msalabani. Ni je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Asante. Sasa dakika 10 kwa mwalimu Ndacha ili kwamba aweze kumsaidia mchungaji kuelewa ya kwamba je,
15 mwalimu.
15, 10 kwa sababu Waislamu wako njiani.
Oh, hata ndio wanakuja. Naam.
Dakika 10 10, alafu maswali. Swali moja moja. Karibu dakika 10.
Naam.
Kwanza ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu kama hawa ndio wachungaji, basi wale wanachungwa na hawa nimewahurumia. Yaani ni huruma kubwa tena sana, kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza, hata topic yenye tunazungumzia haelewi. Hatukuwa tunaongelea ni nani anafaa kwenda kanisa, ni nani hafai kwenda. Mimi sijasema wanawake wasiende kanisa. Yeye anasema tena naangalia zipu. Mtu haangaliwi kama ni wa kike ama ni wa kiume ndio aende kanisa. Hapana. Tunaongelea Mungu ameweka majukumu. Ameweka majukumu ndani ya kanisa. Na nikasoma aya. Tena hajaguza hoja zangu. Zimekuwa zito kwake, hajaguza. Ile kitu amefanya ni kujiinua, kujiinua, kujiinua. Lakini mimi nitakuachia tu kujiinua. Mimi naomba nizite katika mada ili watu waweze kupata faida. Yeye anasema ati huyu ni nabii wa uongo.
Offshoot.
Huyu ni offshoot. Mimi nataka kwanza nimpe tu aya kwa sababu yeye amesema mimi ni nabii wa uongo bila aya.
kabisa Naam.
Sasa mimi nataka nimpe 56:10 Isaya.
kachumbari
Yaani hiyo ana meza tu akiwa mahali yako. Meza hiyo.
Kitabu kile cha Isaya
56:10 na 11.
56:10 inasema hivi. Walinzi wake ni vipofu.
Walinzi wake ni vipofu.
Wote pia hawana maarifa.
Aha.
Wote ni mbwa waliobubu.
Aha.
Hawawezi kulia.
Ndio.
Huota ndoto.
Ndio.
Hulala, hupenda usingizi.
Ndio.
Na mbwa hawa wanachoyo sana.
Hawa mbwa wanachoyo sana.
Hawashibi kamwe.
Hawashibi kamwe.
Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Kumbe wachungaji wasioweza kufahamu neno. Kwa lugha ya Biblia wanaitwaje?
Mbwa bubu.
Mbwa walio bubu. Sasa mimi nilikuwa nagojea mchungaji atoe andiko moja tu. Mungu ameruhusu Ama ametoa ruhusa mwanamke awe mchungaji. Sasa amesema hivi, Mungu alifuta hati, alifuta hati akaipigilia pale msalabani. Kwa hivyo wakati tu Yesu alipopigiliwa msalabani, basi kutoka hapo wanawake wakaruhusiwa kuwa wachungaji. Maneno ya mdomo wa mchungaji, sio aya alitoa. Alafu akasahau kitabu nilichokisoma Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza, ni kitabu kiliandikwa kama Yesu tayari amepigiliwa msalabani. Kwa hivyo unafaa kutuambia hata Paulo hakuelewa. Wewe ndio unaelewa hata kuliko Paulo mwenyewe. Maana kama ingekuwa wakati Yesu alipigiliwa msalabani, kutoka hapo wanawake wameruhusiwa kuwa wachungaji, Paulo hangekuwa na haja ya kuandika hiyo. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
Aha. Yesu tayari amesulubiwa.
Mtu akitaka kazi askofu
Tayari Yesu amesulubiwa.
kabisa, atamani kazi njema kabisa, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume mke mmoja, amesulubishwa, mume mke mmoja,
Endelea. Tayari Yesu amesulubiwa. Ehe. Nani? Tayari Yesu amefanyaje? Na Paulo anasema awe huyu
anasema mke
hapo,
ni mume, ni mke, ni mume, ni yeye.
yeye hapo. Sasa nani nabii uongo? Ndugu yangu, acha nikwambie, shuka ujifundishe blaza. Ushapotea na utapoteza kundi. Kama unawafundishaga hivyo umewapoteza wote, na wahurumia. Mungu ajalie wakue hapo. Sasa mimi nakuongezea andiko tena katika mada. Hebu nisaidie Tito 1:5. Na ukae ndani ya mada. Ukiwa ndani ya mada, hii mada uwezani naye. Sasa unaenda hata kwa watu wa vilema. Ate viwete. Tunaongelea viwete hapa. Soma andiko.
Inasema hivi, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili yatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila muji, wazee katika kila muji
Inasemaje? Aha. Ndio. Kuweka nani? Sikiliza mchungaji. Kuweka wazee kila mji. Tuende.
vile nilivyokuamuru.
Endelea.
Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja,
Aha. Kumbe hata yawe. Kumbe wazee wa kanisa lazima wawe.
mume wa mke mmoja,
Bishop lazima awe.
mume wa mke mmoja.
Ni andiko ama ni mimi?
Ni andiko, ni andiko.
Ni andiko ama ni mimi? Huyu ni mchungaji wa kuhurumia huyu. Anasema wewe nitapita. Mbona hujapita? Nitapita huko umepita, nitapita wewe, nitapita umeguza hata moja. Kama wewe kweli ni mchungaji wa kweli, kuja usome hiyo Timotheo 3:1 vunja. Kuja usome hiyo Tito 1 mstari wa 5 vunja. Useme Paulo hata na yeye hakuwa anaelewa Yesu alisulubiwa. Wewe sasa ndio unaelewa kuliko Paulo mwenyewe. Sasa Mungu alishasema tangu jadi, Mwanzo 3:16. Ninyi ndio wachungaji ambao nimeshakusomea hivi. Mungu ameweka utaratibu. Mwanaume anaongozwa na Kristo, Kristo anamuongoza mwanamke, naye Kristo anaongozwa na Mungu. Sasa wewe unataka kuongozwa na mwanamke hata nyumbani kwako? Kutakalika?
Hapana.
Soma hiyo.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Ehe. Nitakuzidishia. Mungu alimwambia mwanamke tangu zamani. Ehe.
na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala, naye atakutawala, naye atakutawala.
Ehe. Twende. Ehe. Rudia tena. Rudia tena. Naye anataka wanawake wafanyeje?
Watutawale.
Hiyo ndio ukaandike Biblia yako. Kusema haki sawa, mwanaume na mwanamke wawe na haki sawa. Hiyo si Biblia, na Mungu hajawahi ruhusu kitu kama hiyo. Mungu hajawahi ruhusu kitu kama hiyo. Wewe ukija katika ile hati, nasema kwamba ile likiwa kuukuu li tayari na kutoweka. Hiyo ambayo ilikuwa kuukuu ni nini? Ni amri 10 zikiwa ndani ya bao. Sasa zinatoweka, zinakuwa wapi? Zinaandikwa ndani ya mioyo. Si ati ya kwamba Mungu amechukua amri 10 ametupa kwa dustbin. Ameziandika ndani ya mioyo ya waumini. Nasema lilipokuwa kuukuu li tayari na kutoweka. Lile agano la kale si wanawake. Agano la kale ni amri 10 zikiwa ndani ya bao mbili za mawe. Na ni kwa sababu haukai ndani ya mada, unatoka nje ya mada.
Msomaji, 20:28 Matendo ya Mitume.
Naam. 20:28.
Matendo ya Mitume.
Alafu turudi Isaya 3:12.
Ehe, inasemaje?
Tusome Matendo ya Mitume ngapi mwalimu?
Ndiyo. 20:28.
20:28.
Twende.
Biblia Takatifu inasema hivi: jitundeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
Aha. Jitunzeni nafsi zenu. Aha. Mupate kulilisha kanisa lake Mungu.
alilonunua kwa damu yake mwenyewe.
Basi Mungu ameweka utaratibu wa kanisa lake, wanaume waongoze kundi. Asoma hiyo Isaya.
Isaya 3:12 inasema hivi: katika habari za watu wangu, watoto ndio waoneao, watoto ndio wanaoonea, na wanawake ndio wanaowatawala.
Inasemaje? Ati? Aha. Ati?
Na wanawake ndio wanaowatawala.
Maliza.
Enyi watu wangu, waongozao wakukosesha,
Kumbe ukiongoza na wanawake, mwanamke hajawahi pewa ruhusa na Mungu kuongoza.
wanakukosesha.
Hiyo ni Biblia. Ni hivyo. Fanya hivi. Wacha hata sitaki mambo mingi. Tushinde ukiongea sana. Usinde ukichoka. Mimi naomba ukisimama hapa uje utoe siku sehemu moja Bishop amewahi kuwa mwanamke kwa hii Biblia. Labda utoe katika simu ya kanisa yenu. Labda utoe katika simu ya kanisa yenu. Mwanamke hajapewa ruhusa ya kuwa mchungaji. Kile ambacho wanawake wamepewa, mwanamke anaweza akahubiri, anaweza kawa nabii, lakini kuwa mchungaji ni wanaume peke yake. Tunaona hata Yesu alipochagua mitume aliwachagua wanaume peke yao. Hata nimekuambia tu saa hii, jukumu la mwanamke halimfanyi yeye akawa mchungaji, haliwezekani. Mwanamke ako chini ya sheria ya mumewe. Sasa ukujaje utamweka mchungaji? Atatawaliwa na mwanaume ama utamtawala wewe ama atatawaliwa na kazi yake na ofisi yake? Wewe ndio unayetawaliwa na Kristo, wewe umtawale yeye. Basi Biblia iko hivyo. Kivinginevyo ni kinyume na Biblia. Mimi nafikiri nimeeleweka, naweza nikamalizia hapo ili tuweze kuwa na muda na mjadala kati yetu na Waislamu.
Asante, natumai imeeleweka. Dakika 10 kwa mwalimu Pastor
Katana.
Katana, Pastor Katana wa General Conference SDA. Karibu sana Pastor.
Asante sana. Sasa nataka muone ule vile nitakavyomfeka kabisa hawa offshoot. Feka kabisa hapa, siwahurumii. Hapa siwahurumii. Hebu soma ile aya yake wa Timotheo wa kwanza 2:12. Hiyo ndio ameanza kusoma. Hebu sikiza hiyo.
Kitabu ni cha Timotheo.
Wa kwanza 2:12. Alafu hapa hatuzungumzii habari za uongozi wa nyumbani. Nyumbani tunafahamu kwamba baba ndiye kichwa. Lakini kanisani tukifika kwa Kristo hakuna uume wala uke. Hiyo lazima ujue. Tukifika nyumbani kiongozi ni baba. Kanisani kiongozi ni Yesu. Kwa hivyo hata akisimama mtoto katika madhabahu, sio mtoto yule, ni Yesu ndani ya mtoto. Soma hiyo kwanza nimalizie hapo.
Timotheo wa kwanza 2 ngapi?
Ametoa mwenyewe 2:12.
2:12 Timotheo wa kwanza.
Changamka wewe.
Simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha
Sikiza, amesoma hiyo akasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
wala kumtawana wala mume.
Alafu yeye akasema, oh, manabii walikuwa mwanamke anaweza kufundisha. Kwa nini hapo hukuelezea watu vizuri? Na Biblia inasema mwanamke hata asifundishe. Hizo ni msomaji wa Kolosai 2:14, nataka kuivunja na hiyo 2:14. Changamka wewe.
2:14 Wakolosai.
Ndio.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
Sikiza sheria hizo, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
ya kutushtaki kwa hukumu zake ilivyokuwa na uadui kwetu.
Changamka wewe. Zilizokuwa na uhadui. Hizi ni sheria zilizokuwa na uhadui. Kumbe kulikuwa na sheria zilizoondolewa na Yesu zilizokuwa zinaweka uhasama baina, yani ubaguzi baina ya mwanadamu na mwanadamu. Maliza wewe.
Inaendelea kusema
Changamka.
akisha kutusamehe
Somaji, unanimalizia muda wewe.
Samahani.
Unajua wewe kazi yako unaangalia huku huku huku.
Angalia Biblia. Unajua huyu pia ni msomaji ambaye ni offshoot tu. Sasa ananipotezea muda. Soma baba.
2:12.
2:14.
2:14 wa Kolosai inaendelea kusema, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Tunaona sasa. Ndiyo. Ehe. Kumbe sheria hizo za uhadui ziligogombelewa wapi? Msalabani. Maliza.
15 inasema, akisha kuzivua enzi na mamlaka,
Ndiyo. Akisha kuzivua enzi na mamlaka,
na kuzifanya kuwa mgongo kwa ujasiri,
na kuzifanya kuwa mgongo kwa ujasiri,
akazishangilia katika msalaba huo.
Kumbe sheria zilizokuwa zinaleta uhadui zote zilimalizwa na Yesu. Msomaji, soma Warumi 8:17.
Kitabu cha Warumi 8:7.
8:17. Alafu ndio 8:17.
8:17. 8:17, kitabu ni cha Warumi. Niko pale 8:17, niko pale.
Changamka wewe. Alafu nataka nimuonyeshe wanawake, Biblia imesema, nataka leo nimuonyeshe.
Inasema,
Sikiza hii mpya hii. Hii hujasoma hii. Nitakuonyesha baada ya hii, nitakuonyesha mwanamke anapewa ruhusa mpaka kwa madhabahu. Hebu soma hii kwanza alafu nimuonyeshe.
na kama tu watoto
Na kama sisi ni watoto, kumbe kama sisi ni watoto, mwanamke na mwanamke, ni mwanamke na mwanamume, sisi sote ni watoto, basi tumekuwa warithi.
basi tu warithi,
Ehe.
warithi wa Mungu,
Kumbe sisi sote tuliomkubali Yesu tumekuwa warithi wa Mungu.
warithio pamoja na Kristo.
Warithio pamoja na nani? Kumbe hata mwanamke wote, maadamu umemkubali Yesu, wewe ni mrithi pamoja na Kristo katika zile haki za Kristo. Kwa hivyo usidanganywe hapa eti ukifika kanisani ukaleta ume au uke. Sasa aya ambayo hajawahi kuisoma hii tangu azaliwe, nampa Waebrania 10:1. Sikiza hiyo.
Waebrania 10:1.
10:1 hiyo hujawahi sikia.
Hii hajaisoma. Oh.
Imeandika kwanza, imeshuka leo.
10:1.
Imeshuka leo hiyo.
Basi Torati
Basi Torati
kwa kuwa ni kivuli cha neema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa,
Kumbe Torati ile ilikuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa.
wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Yaani ile ilikuwa ni kivuli, lakini haikuwa sura. Maliza.
Kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Ehe. Endelea.
Kama ndivyo, je, dhabihu hazikukoma?
Ehe. Hebu subiri. Kumbe hata kuna dhabihu zilizokoma kwa sababu zilikuwa zinaleta uhadui. Sikiza, Biblia iko hivi. Ina upande, yani Biblia kuna agano ambalo lilikuwa ni kivuli ambao zile sheria zilizokuwa zinaleta uhadui Yesu alizimaliza pale msalabani. Sasa sikiza, Yesu aendelea na hiyo andiko, tuone mwanamke akipanda madhabahuni kuwa mchungaji. Teremka baba.
Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja
Kwa maana waabuduo wakikwisha kusafishwa mara moja.
wasingejiona tena kwa kuwa na dhambi.
Endelea.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Kumbe walikuwa katika agano lile wanajisafisha, lakini kumbukumbu ya dhambi ilikuwepo. Hebu soma fungu la 8 pale na la 9.
Fungu la 8, hapo juu asemapo,
Na la 9. Hapo juu asemapo,
dhabihu ya matoleo ya sadaka ya kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka,
ndio hakuzitaka,
wala hakupendezwa nazo zilizo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
ndio, ndio,
Ndipo aliposema, tazama nimekuja nimefanya mapenzi yako, aiondoa la kwanza
ndio, akaondoa la kwanza.
ili kusudi asimamishe la pili.
Unaona, la kwanza lilikuwa ni agano ambao lilikuwa na sheria za uhadui zile, kwamba mwanamume na mwanamke hapaswi kufanya hivi. Kiwete hapaswi kuenda madhabahuni. Hizo zilikuwa ni sheria ambazo zilikuwa ziko katika kipengele cha agano la kwanza, lakini sasa Yesu akaleta agano jipya. Maliza baba,
Nimalize, inasema hivi,
maliza. Ndio naona matatizo haya.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Ndiyo. Endelea. Soma 19.
19 inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuipangia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Ndiyo. Basi ndugu, Sikiza, hebu rudia tena, nataka sikie hiyo. Hebu rudia tena.
Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa damu ya Yesu,
Kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
njia iliyotoa njia iliyo mpya,
yeye aliyetoa njia iliyo mpya. Kumbe kulikuwa na njia ya zamani ambayo njia ile ya zamani wanawake hawakuruhusiwa, lakini Yesu akatoa njia mpya. Inasemaje njia mpya? Tena tembea baba.
Njia iliyo hai,
Njia iliyo hai Kumbe njia hiyo inapita katika ile pazia iliyokuwa inamzuia mwanamke, ile pazia iliyokuwa inamzuia mwanamke asipite katika madhabahu ikaondolewa ile madhabahu, ile pazia, na watu wote wakaanza kupita, wanaume kwa wanawake, wakapita katikati ya pazia, maana iliondolewa.
ipitayo katika pazia.
Maliza wewe msomaji.
Yaani mwili wake. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Asante sana. Hebu tulia pale ili nifanye summary sasa. Nifanye summary. Zamani kulikuwa kuna taratibu zake na sheria yake. Hapa sizungumzii amri 10 hapa. Hapa sizungumzii amri 10. Lakini kulikuwa na sheria ambazo zilikuwa hizo lazima ziondolewe. Na nimempatia mfano ambazo sheria hizo zilikuwa zinaleta uadui. Kiwete hakuruhusiwa kwenda kanisani. Kipofu hakuruhusiwa kwenda kanisani. Mwanamke hakuruhusiwa kusimama kanisani. Lakini Yesu akaleta njia mpya, watu wakaweza kupita katikati. Sasa hivi tuko na njia mpya, Yesu Kristo, wanaume kwa wanawake wanaingia katika madhabahu ya Kristo. Sasa kwa kumalizia, muda wangu haujaisha. Kwa kumalizia, msomaji, rudia ile Wagalatia 3:26. Nimalize.
Wagalatia
Alafu tuwashughulikie hawa Waislamu. Hawa ndio sasa leo nataka niwabomoe mbaya sana hawa. Hawa Waislamu hawa. Hapa siwabakishi hawa. Hebu soma hiyo.
3
3:26, msomaji, tatizo lako
3:26.
Akili yako iko mbali wewe. Soma baba, soma hapo.
3:26.
Muda wangu ndio
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu.
Sikiza, kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo, Watu wote wamemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi, wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru, hapana mtu mume wala mtu mke, Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mtumwa wala mtu huru, hakuna mtu mume hakuna mtu mke. Maana sisi sote tumekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
sawa sawa na ahadi. Asante sana. Kwa hivyo bado kwamba sheria za uhadui ziliondolewa. Sasa hawa wameshikilia sheria za uhadui, na ndio maana anataka nyumbani atawale, kanisani atawale. Sivyo? Nyumbani unatawala wewe, ukifika kanisani Yesu ndiye anayetawala. Na Yesu anatawala ndani ya mtoto mume na mtoto wa kike. Asante.
Asante, asante. Tunashukuru.